Ni wimbo ambao anautumia kuwatumbuiza mashabiki wake. Wimbo unaoangazia maisha yake baada ya kujitosa katika ulimbo wa siasa.
Means yani kura iliniweka kwa shida. Most of people when they go through, they know very well that they are going to eat. They have gotten it. But this is vice versa.
David Barasa almaarufu kama Devi, kiongozi wa kundi la Webuye Jua Kali Band, ambaye pia ni mwakilishi wa eneo la Kimilili katika bunge la kaunti ya Bungoma, ni mmoja wa wanaopigia upatu nyongeza ya mishahara.
Kazi yetu ndugu yangu au dada yangu ni ngumu. Kila mtu asubuhi amekuja, amesimama, anasema nataka hii, mheshimiwa nataka hii. Kwa wiki moja unaweza jipata umetumia 30,000.
Ni kazi ambayo anahoji kuwa imempotezea fedha alizokuwa akipata awali.
They give me 50,000 per performance times 4 weeks, around 160 200. So which means heri hata ubaki kwa muziki kuliko ukue county rep.
Ni matamshi ambayo yanaungwa mkono na Francis Njogu, mwakilishi wa eneo la London kaunti ya Nakuru.
Iko na tofauti kubwa sana, lakini ile shida inakuja ni kwamba hii pesa si yako peke yako, hii pesa ni yako na wananchi.
Basi swala ibuka ni je, ni pesa zipi ambazo zitaweza kuwatosheleza wawakilishi wa kaunti? Je, tatizo la jamii kutaka kupata msaada wa kifedha kutoka kwa viongozi hawa umechangia katika wao kutaka nyongeza ya mishahara? Au je, swala la ukosefu wa maendeleo ndilo linaloshinikiza hali hii? Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.